Karibuni tena mara nyingine ndani ya Chemchemi Ukweli, mjukuu wa bunduki. Hapa ndio kuna taarifa kemkem, habari moto moto ambayo tunafichwa tunaweka wazi. Kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section na share video, na Mungu hakubariki. Asante kwa sababu jana tulikuwa watu 900, mmefanya kazi mzuri tukafika watu 2100. Hongera, karibu watu 200 tumepata kwa siku moja. Andamana pamoja nami hadi tamati, tazama hii video.
Nimekuwa katika hafla ya Madaraka Day mwenye wangu Bibiri wa Bungoma wakiongozwa na Wetangula wakaambia president kwamba maneno ya kujenga airport, badala ya kujenga Kakamega wajenge Bungoma. Wetangula, sikia vizuri. Wetangula na Mudavadi tulimtoa katika BBI tukamleta ndani ya umbrella ya Ruto. Saa hii Wetangula wewe ni speaker, Mudavadi ni chief cabinet secretary. Bakhuba kuikhala wa president nimumwenyi mwenye president naye bindi buntu nimunyi muhonjeri, you will not be representing us. Na wewe Wetangula ujue kwamba hakuwa mimi niliamua kwamba the political and commercial capital of Western region is Kakamega. Iliamuliwa na Masinde Muliro, William Wamalwa, Martin Shikuku, Clement Lubembe hapa na JD Otiende na Eric Khasakhala at independence wakasema itakuwa Kakamega. Wetangula, who are you to change the decision of our founding forefathers ati utoe capital kutoka Kakamega upeleke Bungoma? Utajaribu, uwezi. Khulakana nile umawikati katanga ushirikwangana khunumundu musatsa hamwezi toa capital ya Kakamega hapo Kakamega.
Moses Masika Wetangula wamehusika pakubwa kubadilisha miji kuu wa jamii wa Western Kenya kama Kakamega ndio ngome kuu wa jamii ya Western. Daktari Boni Khalwale anadai ya kwamba Moses Masika Wetangula anahujumu utendaji kazi kulingana wale watangulizi wa kitambo akina Martin Shikuku, kijana Wamalwa na wengineo waliamua ya kwamba headquarter wa Luhya community inafaa kukua Kakamega. Kuna nini? Ya kwamba Daktari Boni Khalwale anadai ya kwamba Moses Masika Wetangula njama yao ni kubadilisha yale matakwa ya watangulizi wa kitambo, jinsi waliweka bayana ya kwamba Kakamega ndio inafaa kuwa capital city ya jamii ya Luhya community. Kuna nini? Ya kwamba Wetangula amebadilisha ya kwamba hii taswira amelipeleka kule kwao Bungoma ili ijengwe international airport kama ile ya Kisumu, Mombasa. Ya kwamba kuna nini? Ukweli iliyoko ya kwamba mambo ya siasa ya Luhya community ni mambo ngumu. Sijui ni nani ipi atakuja kuweka jamii ya Mulembe pamoja. Ya kwamba kuna kila mtu anavuta kamba kwake. Je, ni mambo yapi itawezekana ijengwe international airport katika Kakamega ama Bungoma? Ya kwamba imesikikwa wazi wakati tulikuwa na sherehe ya Madaraka Day ya kwamba Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto alikiri ya kwamba yeye atafanya juhudi ya kujenga mambo ya airport kule Bungoma County. Haya ndiyo mambo ambayo inachipuka ya kwamba Daktari Boni Khalwale anawashutumu hao viongozi kudai ya kwamba wako na mapendeleo ya tumbo zao, hawana nia na hawana ajenda nzuri kuleta mabadiliko, hawana nia ya kujenga mambo ya jamii ya Mulembe. Je, swali ambalo tunajiuliza ni nani anafaa kuongea kwa niaba ya jamii ya Mulembe? Ni Musalia Mudavadi, Atwoli, Wetangula, Daktari Boni Khalwale? Tuweke kando. Kuna vita kwingi kila kuchao, kwamba lazima tukubali ya kwamba siasa ya ubinafsi ndio imefanya Western Kenya inasambaratika. Siasa ya ubinafsi inafanya Western Kenya haina maendeleo. Wacha niwaweke wazi ya kwamba kampuni ya kusiaga miwa ya Mumias Company Sugar imelala kwa sababu potefu ya mambo ya viongozi. Imekosa kufanya kazi kwa sababu viongozi hawana haja.
Na ile miradi ambayo inasaidia wananchi moja kwa moja. Je, ni nani ama kwa nini mambo ya kujenga airport kule Kakamega imebadilishwa ikapelekwa kule Bungoma? Kuna nini? Ukweli iliyoko ya kwamba Moses Masika Wetangula anatafuta umaarufu kule kwao, ya kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anampea headache. Moses Masika Wetangula alali kwa sababu mambo ya movement tawe movement. Je, kuna wale ambao wanaamini ya kwamba kuna siku moja watakuja pamoja kama jamii ili wafanye miradi kulingana na matakwa ya wananchi? Nataka niwafahamishe kwamba siasa ya ubinafsi, siasa ya jamii ya Mirembe ni siasa ngumu, kwa sababu kuna Maragoli, kuna wale ambao wanajulikana kama Bukusu, kuna wale ambao wanajulikana kama Wanga, yaani kuna tribe tofauti, kuna Munyore, kuna Mteso. Hizi lugha zote ukiangalia kwamba kila mtu anavuta kamba kwake. Swali ambalo tunajiuliza, yupi ama ni nani atakaye kuja kumtetea Mluhya kamili ili Mluhya apate mradi? Kuna jamii ya kina Eugene Wamalwa ambayo anajulikana, wao wanatoka side ya kule kwa ambaye anajulikana kama si Mnyore ni Mteso. Alafu kuna wao pia ambao wanajulikana kama Wasaboti. So ukiangalia siasa kama hizi ni jamii moja, lakini wanaongea lugha mbalimbali, ya kwamba hawana mapendeleo, hawajipendani kao kivyao. Mtu anaona kwamba mimi ni Bukusu, inafaa mimi kama Bukusu miradi kama hii ipewe watu wa Bukusu. Mwingine anaona ya kwamba hii miradi inafaa ipelekwe katika kwenye Luhya ama jamii ya Teso. Kuna mwingine pia anaona ya kwamba anafaa kuchukua hii maendeleo apeleke katika kwenye jamii ya Maragoli. So ukiona ya kwamba si siasa ambayo itakuja kuleta faida karibu, ya kwamba Moses Masika Wetangula na baadhi ya viongozi kutoka Kakamega wanazidi kugwarusana kila kuchao. Kumbuka ya kwamba jenerali ya secretary ya chama cha utawala, chama cha UDA, anatoka Kakamega, ya kwamba wao pia wanavutia kwamba Kakamega ndiye anafaa kukuwa capital city ya jamii ya Murembe. Kuna nini? Siasa duni, maisha duni. Ndivyo ilivyo ukweli. Ukiangalia mambo ya Central Kenya, ya kwamba ikifika wakati ya kutafuta miradi na maendeleo wanaongea lugha moja. Ikifika wakati wa siasa wanaweza kutawanya mbalimbali, lakini mambo ya maendeleo na mambo ya kuongea kuhusu jamii huwa wanakuja kimoja. Je, ni nani atakayekuja kusaidia jamii ya Luhya community ili wapate maendeleo? National leaders ama viongozi wa kijiji? Pili, namalizia nikisema ya kwamba je, ijengwe International Bungoma ama ijengwe Kakamega? Nani ndiye ako na usemi na nani ndio mwenye kusema? Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa. Asanteni sana, kama sio nyinyi mimi singekuwepo. Naomba Mungu awazidi kuwaneemesha, wazidi kuwapea nguvu, mzidi kulike, mzidi kusubscribe. Karibisha rafiki, rafiki akaribisha rafiki zake, na nakushukuru, asanteni sana mara nyingine, hadi wakati nyingine. Alamsiki, Jumapili njema, asanteni sana.